Na mtazamaji, huo ndio mji wa serikali kama ambavyo unaonekana kwa runinga yako kwa mbali japo, lakini haya ndio yalikuwa maono ya hayati Dkt. John Magufuli kwamba huduma zote za kiserikali zipatikane katika eneo moja. Ni eneo lenye ukubwa wa aina yake na huduma zote, wizara zote zikipatikana hapo. Ni eneo kubwa ambalo bado linaendelea na ujenzi ama miundombinu ikiboreshwa ikiwemo barabara, na ni mwaka jana tu ambapo hayati Dkt. John Magufuli aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya urefu wa kilomita 52 hivi, ikiwa inahudumia mji huo wa serikali ama kuunganisha taasisi na taasisi zilizopo katika mji huo wa serikali. Ni mradi wa aina yake. Kando na hiyo barabara na ofisi zenyewe za serikali zilizopo hapo, kwa maana ya ofisi za wizara mbalimbali, lakini kutakuwa na miradi ya vitega uchumi ambayo itazidi kupamba ama kuunogesha mji huo wa serikali. TBC tukiwa tunaingia sasa mtaa wa Ihumwa ambako nako huko makubwa yalifanyika chini ya hayati Dkt. John Magufuli. Sasa nikupeleke katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma ambapo siku ya leo itakuwa inashuhudiwa viongozi mbalimbali wakiwasili na wao kuja kuaga mwili hapa, na ninaarifiwa kwamba miongoni mwa viongozi wanaowasili kwenye uwanja huu kwa hivi sasa ni Cyril Ramaphosa, rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini. Na sasa tuungane na mwenzangu Annet Andrew ambaye yupo katika uwanja huo wa ndege wa Dodoma. Kinachoendelea hapo, lakini tumesalia na dakika chache sana kuingia kwenye viunga vya bunge. Ni hatua chache kutoka hapa tulipo tutakuwa tunaingia kwenye viunga vya bunge. Hivyo Annet Andrew, kama upo tayari, ni kupasie tena nafasi utuarifu kinachoendelea katika uwanja huo wa ndege wa mkoa wa Dodoma. Lakini kinachoendelea hivi sasa, tukiwa ni mita chache kutoka hapa hadi katika viwanja vya bunge, watu ni wengi sana waliojitokeza humu barabarani kumlaki hayati Dkt. John Magufuli. Nami kwa kadri ambavyo nitakuwa napata nafasi nitakuwa nakupa nafasi mtazamaji na msikilizaji wa TBC uone namna ambavyo watu wanaendelea kumlaki hayati Dkt. John Magufuli. Lakini kwa upande wa pili wa runinga yako hapo unaona ndege ikiwa hewani inayoonekana hapo ni ujumbe kutoka nchi ya Namibia ambao wanakuja pia kuungana na Watanzania kuomboleza msiba huu mkubwa uliolikumba taifa la Tanzania, kadhalika bara la Afrika. Na kama Wanaafrika wanajumuika na Tanzania kuja kuomboleza pamoja msiba huu mzito ambao bado unaonekana imekuwa ni ngumu kubebeka kwenye mioyo ya Watanzania na akili bado zinagoma kama ni kweli hatunaye hayati Dkt. John Magufuli, lakini ndio uhalisia mambo ulivyo, na Watanzania wanaendelea kujitokeza kwa wingi wakiwa wanajitokeza na wao humu barabarani wakiulaki mwili huu. Na sasa tupo katika viunga vya bunge tukiwa tumewasili kwenye viunga hivi vya bunge na kukabidhi nafasi ya Annet Andrew, tuambie kinachoendelea hapo, lakini tayari tupo kwenye viunga vya bunge. Inashuka.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa ni rasmi tumeingia katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mwili wa hayati Dkt. John Magufuli unawasili hapa, na simanzi ni kubwa kutoka kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vilio vinasikika kweli kweli kutoka kwa wabunge, namna ambavyo wanaomboleza hapa, vilio hivyo vikisikika kutoka kwao, na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwa wako hapa kama sehemu ya waombolezaji, sambamba na wabunge ambao nao wanaomboleza na Watanzania kwa siku ya leo, wakiwa wanaongoza Watanzania kutoka maeneo mbalimbali, na wao wanaomboleza pamoja kwa siku hii ya leo. Ni msiba mzito kweli kweli, simanzi imetanda kwenye viunga hivi vya bunge. Na baadaye kidogo nitakuunganisha na mwenzangu Victoria Patrick ambaye yeye atakuwa anakuletea matangazo kutokea hapa kwenye viunga hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akituarifu kinachoendelea kwa hivi sasa kutoka hapa kwenye viwanja hivi. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, vinasikika vilio visivyomithilika kutoka kwa wabunge walioko hapa. Simanzi imetawala, ni simanzi kweli kweli. Mwili huo unapelekwa taratibu na askari hao maalum kwa ajili ya kwenda kuwekwa sehemu ambapo mwili huo utakuwa unaagwa kwa siku ya leo na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni simanzi iliyotanda kwenye viunga hivi vya bunge, si wanaume si wanawake, machozi yakimiminika kutoka kwenye nyuso za wabunge hawa, namna ambavyo wamepokea msiba huu, haswa baada ya gari hii kuingia kwenye viunga hivi vya bunge. Imekuwa ni simanzi kubwa kwa wabunge hawa ambao wamepigwa na simanzi, ganzi ikiwa imetawala kwenye mioyo yao. Ndicho kitu kinachoweza kuelezeka kwa wepesi ama kwa uharaka kutokea kwenye viunga hivi vya bunge.